Habari ya wakati huu na karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa Azam TV usiku wa leo. Nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Karibu.
Tumefungua hiyo one stop center ambayo itaongeza biashara kati ya nchi hizi mbili.
Marais wa Tanzania na Uganda waahidi kuwaneemesha wananchi kiuchumi licha ya kukiri si kazi ndogo.
Nilitegemea miradi hii tungeruhusu sekta binafsi.
Mpango wa maendeleo ya taifa waendelea kupigwa mawe na baadhi ya wabunge.
Sisi tunasema ni mafanikio makubwa Jakaya, taasisi ya Jakaya Kikwete.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imarisha huduma zake za upasuaji.
Na Rais Trump asimamia msimamo wake wa Marekani kwanza.
Karibu tuanze na taarifa hii ya wabunge ambao wameendelea kutoa michango yao kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka ujao wa fedha 2018-2019 uliowasilishwa mapema wiki hii na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango mjini Dodoma, huku baadhi yao wakiwa na mtazamo tofauti juu ya mpango huo. Miongoni mwa wabunge hao ni mbunge wa Mtama Nape Nnauye ambaye ametahadharisha kuwa iwapo serikali itaendelea kutumia fedha zake katika miradi mikubwa ya maendeleo, kuna hatari ya kuporomoka kwa uchumi wa nchi. Upendo Michael na taarifa zaidi kutoka bungeni mjini Dodoma.
Mbunge wa Mtama Nape Nnauye ni miongoni mwa wabunge ambao wamezungumzia mapendekezo ya mpango wa taifa wa mwaka 2018-2019, ambapo amesema kuwa endapo mapendekezo haya yatapitishwa kama yalivyo, kuna uwezekano mkubwa wa kwenda kuua uchumi wa nchi. Kwa mujibu wa Nape, katika mapendekezo kuna vipengele ambavyo serikali imeweka bayana kuelekeza fedha zake zenyewe katika miradi mikubwa ikiwa ni pamoja na ujenzi wa reli, ukarabati wa viwanja vya ndege, ambayo yote hiyo ingekabidhiwa kwa sekta binafsi ili fedha za serikali zitumike katika kuboresha huduma za jamii.
Nilitegemea miradi hii tungeruhusu sekta binafsi, tukatengeneza mazingira mazuri ya sekta binafsi kuwekeza kwenye miradi hii badala ya kuchukua pesa za serikali na kuipeleka kule, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mpango huu utatekelezwa kama ulivyo, miradi hii inakwenda kuua uchumi wa nchi yetu. Na nitatoa mfano. Miradi hii mikubwa ambayo naizungumzia ni miradi kama miradi ya uzalishaji wa umeme, na hapa imekuwa ikizungumzwa Stiegler's Gorge kwa mfano, miradi ya ujenzi wa reli, miradi kama uboreshaji wa shirika la ndege, ni mradi wa bandari kwa mfano, baadhi ya barabara. Ni miradi ambayo kwa asili yake inaweza kuwekezwa kibiashara, inaweza kuendeshwa kibiashara na ikajilipa kibiashara. Sababu ya serikali kuchukua hela za serikali kupeleka kwenye miradi hii kwa kweli sijaiona.
Katika hatua nyingine, Nape amegusia madhara ambayo yanaweza kujitokeza hapo baadaye kwa uamuzi wa serikali kutumia fedha zake yenyewe katika miradi ambayo asili yake inaweza kujiendesha kibiashara, hususan kuelekeza katika sekta binafsi.
Kwa mujibu wa takwimu, kwa mujibu wa ripoti uliotupa hapa Mheshimiwa Waziri, deni letu la taifa limefikia dola bilioni 26 ambayo ni sawa na asilimia 32 ya ustahimilivu wa deni la taifa. Ukomo ni asilimia 56. Sasa kama 26 imetupeleka kwenye 32, unahitaji dola bilioni 45 kufikia ukomo wa asilimia 56 ambao ni mwisho wa kukopesheka. Sasa twende tuchukue mfano wa miradi mitatu. Acha miradi mingine yote kwamba hatukukopa maji ambayo tunachukua hela za Wahindi, hatukukopa barabara, hatukukopa kwenye elimu, hatukukopa maeneo mengine yote, kwenye umeme na maeneo mengine. Hebu chukua miradi mitatu tu. Mradi wa kwanza, mradi wa ujenzi wa reli ya kati, ambao kwa tathmini yake unaweza ukagharimu approximately dola bilioni 15. Ziweke dola bilioni 15. Chukua mradi wa Stiegler's Gorge wa uzalishaji wa umeme ambao kama navyosema leo ukikohoa wawekezaji wanakuja. Tunataka kuweka hela za serikali dola bilioni 5, jumla 15 na 5 napata dola bilioni 20. Halafu chukua uboreshaji wa shirika la ndege kwa ujumla wake mpaka umalize karibia dola bilioni 1. Kwa hiyo unazungumzia dola bilioni 21. Sasa kama una bilioni 26 deni la taifa, ukijumlisha dola bilioni 21, maana yake unazungumzia dola bilioni 47. Ukomo wetu ni dola bilioni 45. Kwa vyovyote vile hii imebasti. Sasa kama inakwenda kubasti, maana yake nini? Maana yake tunakwenda kutokopesheka. Kama tusipokopesheka, ina maana gani kwa uchumi wetu?
Nadhani taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaundwa na pande mbili. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kusikitisha na cha fadhaa kabisa ni kuona hakuna hata eneo moja lililopangiwa mpango angalau tu ikaelekezwa katika upande mwingine wa Jamhuri ya Muungano. Na hili nataka niliseme wazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kwako Mheshimiwa Waziri wa Fedha, wakati tunajadili bajeti mwezi Juni mwaka huu, baadhi ya wenzangu tunaotoka katika upande wa pili wa Jamhuri tulichangia maeneo fulani fulani, lakini kwa masikitiko makubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna hata eneo moja lililoguswa angalau likajibiwa hoja, angalau kule upande wa pili wakasikia.
Bunge hili bado linaendelea huku ukomo wa majadiliano ya mapendekezo ya mpango wa taifa 2018-2019 ni Novemba 13 ya mwaka huu. Kutoka hapa mjini Dodoma, Upendo Michael, Azam News.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imefanikiwa kufanya upasuaji wa kwanza mkubwa wa kurekebisha mshipa mkubwa unaotoa damu kwenye moyo kwenda sehemu zote za mwili. Upasuaji huo umefanywa kwa ushirikiano kati ya madaktari wa Tanzania na India kutoka hospitali ya Saif ya jijini Mumbai. Rehema Salim anaarifu zaidi.
Upasuaji huu uliofanywa kwa wagonjwa 15 kwa takribani siku 5 umefanikisha kufungua kifua na kupandikiza mishipa ya damu kwenye moyo na kubadilisha milango ya moyo. Madaktari wa moyo katika taasisi hiyo wanasema serikali imeokoa kiasi cha shilingi milioni 180 kwa upasuaji huo kufanyika hapa nchini, kwani wagonjwa hao 15 wangepelekwa nje ya nchi matibabu yao yangegharimu kiasi cha shilingi milioni 405, lakini hapa nchini wametibiwa kwa gharama ya shilingi milioni 225.
Hiyo kwetu sisi tunasema ni mafanikio makubwa Jakaya, taasisi ya Jakaya Kikwete, lakini vile vile ni mafanikio ya nchi, kwa sababu hawa wagonjwa wote enzi hizo wangestahili kupelekwa nje ya nchi. Ni operation ambayo labda sisi wenyewe kwanza tusingeifanya au sisi wenyewe tusingekuwa na vifaa, lakini Dr. Ali na timu yake wamekuja na hivyo vifaa. Tumeifanya hii operation. Mgonjwa nadhani Dadana atawapeleka, yuko juu hapo, he is doing good.
Ili kuhakikisha changamoto ya moyo inaendelea kupungua hapa nchini, taasisi ya Sharjah Charity kutoka Falme za Kiarabu inatarajia kuja nchini kutoa matibabu hayo kwa wagonjwa 50 kuanzia Novemba 14 hadi Novemba 19 mwaka huu.
Kambi itakayokuja next week ni ya watoto na watu wazima vile vile. Kwa hiyo tathmini ni kwamba mwito ni mkubwa sana. Taasisi yetu na serikali tunafanya kitu kinaitwa outreach. Wananchi wanauelewa mkubwa kuhusu taasisi yetu Zamani kliniki tulikuwa tunaona labda watu 500 kwa siku. Saa hizi tunaona watu mpaka 2000 kwa siku. Ukienda hapo chini hata saa hizi utaona jinsi watu walivyojazana pale. Kwa hiyo mwito ni mkubwa sana kwa wananchi.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imeendelea kuwasisitiza wagonjwa wa moyo kujiunga na mifuko ya bima ya afya ili iwasaidie kupata matibabu kwa gharama nafuu, kwani maradhi haya yanagharimu kiasi kikubwa cha fedha.
Naam, baada ya taarifa hiyo tuendelee na taarifa nyingine ambazo tumekuandalia usiku huu. Utafiti uliofanywa mwaka 2017 na Benki ya Dunia juu ya urahisi wa kufanya biashara duniani unaonyesha Tanzania inashika nafasi ya 137 huku ikishika nafasi ya 182 kati ya 190 kwenye kipengele cha ufanyaji wa biashara mipakani, huku ikifanya vizuri katika upande wa upatikanaji wa umeme kwa kushika nafasi ya 82 duniani. Tanzania inashika nafasi hiyo kutokana na sababu kadhaa ikiwemo muda wa wafanyabiashara wanaotumia pamoja na gharama wanazotumia zikiangaliwa na kipato cha nchi yenyewe wakati wa uingizaji wa mizigo na utoaji wa mizigo, huku pia katika eneo la mikopo na sheria nako Tanzania ikiwa imefanya vizuri pia. Mkurugenzi mtendaji taasisi ya sekta binafsi TPSF Godfrey Simbeye amesema hayo jijini Dar es Salaam kwenye mkutano wa wadau kuchambua ripoti hiyo na kuitaka sasa serikali kuwa na mpangilio na sera ambapo wadau wengine wakaelezea vikwazo vya kuondoa ili kudumu kushindana kibiashara duniani na kuendelea kupata nafasi nzuri zaidi.
Ni kwamba lazima tuwe na lengo la miaka 3 ijayo, miaka 5 ijayo, tunataka tufanye mageuzi yapi na ambayo yatatupandisha sisi kwenye ile ripoti kwenda mahali gani. Kwa hiyo lazima tukubaliane. Lakini pia tumejifunza hapa ni kwamba tusifanye tu maboresho kwa maana ya kwamba tupige hatua kwenye hii ripoti ya Benki ya Dunia. Lazima tuwe na malengo ya kufanya maboresho. Serikali yetu ina mipango mikubwa sana ya kufanya maboresho ya mazingira ya biashara ili iwe rahisi kufanya biashara Tanzania. Na hiyo ripoti ya Blueprint ikitoka, tukianza kuitekeleza, nina hakika tutafanya mabadiliko makubwa sana katika hii ripoti ya Benki ya Dunia ya urahisi wa kufanya biashara.
Bado inaonekana kuna vikwazo vingi katika kuanzisha biashara. Hivyo vikwazo mengi yanafanyika, lakini inaonekana bado, maana hiki ni kipimio kama nilivyosema, private sector inasema bado. Kwa hiyo ningependa yafanyike ili mwisho wa siku tufanye vizuri, kwa sababu ukuaji mzuri wa private sector ndio utakaoiwezesha serikali kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tunategemeana. Private sector inaitegemea serikali, lakini serikali pia inaitegemea private sector, kwa sababu private sector ndio watoa kodi na watatoa kodi tu endapo biashara zao zinafanya vizuri. Kwa hiyo hakuna mtu anayeanzisha biashara ili asipate faida.
Na kama tunaingia kwenye ujenzi wa viwanda, tutazalisha bidhaa, na hizi bidhaa hatutaweza kuzitumia sisi Watanzania wenyewe zote, zitatakiwa ziuzwe nje ya mipaka yetu, na kwa hivyo ziwe bidhaa shindanishi. Sasa kama huyu aliyezizalisha wa ndani amekumbana na vikwazo vingi vimepelekea bidhaa ile kuwa na bei kubwa, hawezi kushindanisha na nchi ambayo ufanyaji biashara uko kidogo legevu, yani ni mwepesi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli amezungumza na Watanzania waishio nchini Uganda akiwa mjini Masaka na kuwahakikishia kuwa hatua zilizoanza kuchukuliwa na serikali ya awamu ya tano katika kuleta mabadiliko zimeanza kuzaa matunda. Rais Magufuli aliongozana na mkewe Mama Janet Magufuli, mawaziri na viongozi wakuu wa taasisi za serikali. Ametaja baadhi ya matokeo hayo kuwa ni kusimamia vizuri uchumi unaokua kwa wastani wa 7%, kudhibiti mfumuko wa bei hadi 5.1% na kuokoa shilingi bilioni 238 walizokuwa wanalipwa watumishi hewa kwa mwaka.
Ninyi 45,000 mlioko huku, mwa conscientize wa Tanzania wengine walioko Tanzania na nchi nyingine waje waanzishe viwanda, angalau tuanze tu kwa viwanda vya madawa, kwa sababu madawa yote yananunuliwa na serikali, yananunuliwa na serikali. Juzi tulikuwa pale Mwanza, tumefanikiwa kuzindua kiwanda kimoja. Mtu alikuwa na kafamasi kake, ameanzisha kiwanda, katika mwaka mmoja tu ameshalipwa bilioni 22. Anasema tangu aanze alikuwa hajawahi kupata profit ya namna hiyo, kwa sababu kuugua watu tunaugua.
Dawa ya kikohozi tunaagiza, Panadol tunaagiza, aspirini tunaagiza, everything tunaagiza, bomba tunaagiza. Tunaweza tukatengeneza ndoo plastiki, tunaweza tukatengeneza vikombe vya plastiki. Tumeshindwa kuingiza hiyo knowledge ya polymerization kwa kutengeneza bomba, alafu tukachomeka huku bomba tukawa tukaliuza kwenye pharmacy, the money is there.
Rais Dr. John Magufuli akizungumza na Watanzania huko nchini Uganda katika mji wa Masaka. Rais Donald Trump wa Marekani amesema hataweza kukubali taifa lake likatumika kunufaisha wengine katika biashara na badala yake ni wao kunufaika kwanza. Trump amesema hayo katika hotuba yake kwenye mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi wa Asia Pacific APEC mjini Da Nang nchini Vietnam. Ben Mwang'onda na taarifa kamili.
Trump amesema kuwa Marekani imejiandaa kushirikiana na mataifa ya APEC iwapo kutakuwa na biashara yenye kutopendelea upande wowote.
When the United States enters into trading
Wakati Marekani ikiingia katika mahusiano ya kibiashara na mataifa mengine au watu wengine, kulikuwa hakuna kufuata taratibu.
other countries or other people, we will, from now on, expect that our partners will faithfully follow the rules.
Hivyo kuanzia sasa itabidi kufanya hivyo kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Tunategemea soko hilo litakuwa na usawa kwetu sote.
We expect that markets
Na kwa bahati mbaya sana, kwa muda mrefu sasa mambo yamekuwa yakifanywa kinyume kwetu.
agree on both And in too many places, the opposite has happened.
Jioni hii viongozi wa APEC wameshiriki chakula cha pamoja kilichoandaliwa na mwenyeji wao Rais wa Vietnam Tran Dai Quang mjini Da Nang, huku kiu kubwa ikiwa ni kuwaona mahasimu wawili Rais Trump na Rais wa Urusi Putin, endapo kuna salamu yoyote itatolewa na mmoja kati yao. Katika picha ya pamoja, Trump alimsalimia Putin na kutii kiu ya wengi kuwaona. Trump alisema kuwa biashara huru iliathiri kazi za mamilioni ya raia wa Marekani na sasa nataka usawa katika utekelezaji wake. Tayari ametembelea China na Japan katika ziara yake ya mataifa matano ya bara la Asia. APEC inaleta pamoja uchumi wa mataifa 21 kutoka eneo la Pacific ambao ni asilimia 60 ya uchumi wote duniani. Tangu achukue mamlaka, Rais Trump ameiondoa Marekani katika muungano wa Trans-Pacific ambao unahusisha mkataba mkubwa wa kibiashara unaoshirikisha mataifa 12 ya APEC, akidai kwamba utaathiri uchumi wa Marekani. Katika hotuba yake siku ya Ijumaa, Rais Trump alilishutumu shirika la biashara duniani WTO ambalo hutengeneza sheria za kibiashara duniani na kusema haliwezi kufanya kazi zake vyema iwapo wanachama wake hawataheshimu sheria hizo. Alilalamika kuhusu ukosefu wa usawa wa kibiashara akisema Marekani imeondoa vikwazo vya kibiashara huku mataifa mengine yakikataa kufanya hivyo. Lakini hakuyalaumu mataifa ya APEC na badala yake kuwalalamikia watawala wa awali wa Marekani kwa kutoingilia swala hilo na kurekebisha hali hiyo. Ben Mang'onda, Azam News.
Bado ungali nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko na Raymond Nyamwihula. Tutarejea baada ya muda mfupi. Mtuhumiwa wa utapeli wa mnada wa nyumba za Lugumi asota korokoroni. Na wafanyabiashara Afrika Mashariki wahimizwa kuboresha bidhaa zao.
Karibu tena katika taarifa yetu ya habari. Bado upo nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Dr. Louis Shika anayetuhumiwa kuwa ni tapeli kwa kukiuka taratibu za mnada wa uuzwaji wa nyumba za mfanyabiashara Said Lugumi, ambapo upelelezi wa madai hayo ukikamilika atafikishwa mahakamani. Estabela Malisa na taarifa zaidi.
Ikiwa ni siku moja tu baada ya mnada wa kampuni ya udalali ya Yono kuharibika wakati wa uuzaji wa nyumba za mfanyabiashara Saidi Lugumi, Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inatoa ufafanuzi na kumshikilia mtu mmoja ambaye anajulikana kama Dr. Louis Shika kuwa kwamba alikuwa anataka kununua nyumba hizo, na upelelezi unaendelea kujua la ni nani alimtuma au ni nani alihusika kuhusiana na kuvuruga mnada huu ambao ni kwa mujibu wa sheria.
Nyumba za Lugumi ndio zinauzwa.
Mujibu wa sheria, na aliyezuia amezuia kinyume cha sheria. Utapeli unakujaje? Ni pale unaposema nina uwezo wa kulipa bilioni 1 na milioni 200 wakati huna hata senti 5. Na katika minada iliyofanyika Mbweni na mjini Upanga kote alishinda. Alikuwa anakata dau kubwa kuliko namna anavyoonekana, na lengo lake ilikuwa ni kuvuruga kila anayetaka kununua ashindwe kutokana na ofa kubwa ambayo alikuwa anaendelea kuikata. Na alipohojiwa ni mtu ambaye kwa kweli ni wa kumuonea huruma tu, hana chochote. Lakini mamluki ambaye kwa taarifa za mbali inawezekana aliandaliwa na mwenye nyumba hizo, ili wakati wanaendelea kujipanga vuruge mnada uliokusudiwa, na kwa sababu hiyo zoezi likawa limeshindikana kufanikiwa. Kweli itapangwa upya, ni lazima ziuzwe kwa kuwa zinauzwa kisheria na kwa mamlaka.
Mbali na huyo, mtuhumiwa mwingine ni aliyedanganya kwamba ni wakili na kutaka kujipatia fedha isivyo kihalali, naye anashikiliwa na polisi huku akisubiri upelelezi kukamilika ili kufikishwa mahakamani. Polisi pia inawashikilia watu 6 wakiwemo wafanyakazi wa TANESCO kwa tuhuma za wizi wa nyaya za umeme zenye thamani ya shilingi milioni 70.7.
Kamata gari lenye namba za usajili namba T 897 ARF aina ya Fuso likiwa limebeba nyaya za shirika hilo. Aidha, dereva wa gari hilo aliwataja watumiwa wenzake, na baada ya upekuzi walikuta rora mbili na mashine ya kupakia rangi na makopo matatu matupu ya rangi yaliyoweza kutumika. Lengo la upakaji wa rangi ilikuwa ni kubadilia uhalisia ili utambuzi usiwe rahisi, kwa sababu nyaya zinazotumika na TANESCO ni nyaya zinazofahamika.
Kuna wakandarasi wengine sio miradi ya REA tu, tunawapa sisi wenyewe TANESCO kutujengea laini kubwa, aidha kutoka kwenye laini kubwa kwenda vijijini, wanatumia nyaya hizi. Kwa hiyo ni rahisi mtu kuiba hizi nyaya akampelekea mkandarasi akajenga laini zetu, lakini kwa kutumia nyaya zetu za wizi.
Katika upande wa makusanyo wa fedha kutokana na makosa barabarani, jeshi la polisi limekusanya zaidi ya shilingi milioni 900 ndani ya kipindi cha takribani wiki mbili na kuwataka watu kutii sheria za barabarani. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Ripoti ya hali halisi ya ushindani wa masuala ya viwanda katika soko la Afrika Mashariki imezinduliwa na kuonyesha kuwa kuna umuhimu wa nchi za jumuiya hiyo kuhamasisha soko la Afrika Mashariki na kufikiria kuwa na soko la pamoja. Ripoti hiyo imewasilishwa jijini Dar es Salaam ili kubaini nini cha kufanya kwenye masuala ya kibiashara kwa ajili ya kujenga maendeleo ya kiuchumi katika nchi za jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki.
Ubora wa bidhaa zetu inakuwa ni jambo la msingi. Hatuwezi kuwa tu tunasema tununue ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini wakati ubora wa vitu sio mzuri, na ndio kushindana kwenyewe, kwa sababu inaitwa industrial competitiveness, namna ya kuwa mshindani. Lakini jambo la pili na la msingi, sio tu kwamba tuwe washindani katika uzalishaji wetu, lakini pia tuweke teknolojia na maudhui ambayo yatatuwezesha kuwa na ushindani ambao hauwezi kuigwa pengine na watu wengine. Kwa hiyo inaitwa sustainable competitive advantage, nayo inahitajika ili ushindani wetu uweze pia kuwa ni wa kudumu. Lakini vile vile tumezungumza na kwenye ripoti imeonyesha kwamba ni lazima ndani ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki tuepuke kufanya kazi kwa mazoea.
Fungulia sisi yote kama watu ya East African Community kujua saa hii kama tunataka kuwa kwa business kama East African, kama region, tunataka tukuwe na vitu mingi yenye tunaweza kuwa tunafanya saa hii. Region ya East Africa tulikuwa tumeangalia sana upande ya kufanya cooperation mingi sana, na saa ingine tulikuwa tunatengeleza vitu yenye inaweza to open up the business perspectives in terms of integrating facilities like the road networks, integrating the facilities like the energy, to see that we connect the whole region on the grid and we reduce Costs of doing business in terms of expenditures in energy, but we are forgetting that the integration on the economic perspective is the way to go.
Maganda Wandera ambaye ni waziri wa Afrika Mashariki kutoka huko nchini Uganda. Uingereza imepewa wiki mbili na Umoja wa Ulaya kutoa ufafanuzi kuhusu mambo muhimu kuelekea mjadala wa kujiondoa Umoja wa Ulaya. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa majadiliano hayo kutoka Umoja wa Ulaya Michel Barnier, ambaye amelazimika kutoa kauli hiyo mbele ya waandishi wa habari mjini Brussels mara baada ya kukutana na mtendaji wa mazungumzo hayo David Davis, ambaye walikutana kuzungumzia masuala ya haki za binadamu mpakani mwa Irish na Uingereza. Barnier amesema ni wakati sasa kwa Uingereza kuonyesha nia njema ya kuendelea na mazungumzo hayo. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May kabla ya mazungumzo alitaka tarehe ya kujitenga iwekwe kisheria, huku akionya wabunge kutojaribu kulizima hilo. Barnier alichokisisitiza ni uwajibikaji wa Uingereza kwa Umoja wa Ulaya juu ya kutimiza azma hiyo.
Nous devons rendre des comptes justes.
Hivi sasa si suala la iweje, bali ni kuhakikisha linatimizwa, na nimetumia maneno haya kabla.
Prendre des décisions justes aussi pour préserver la stabilité et le dialogue entre nous. Nous ne sommes pas encore à ce stade.
Nia na kufikia lengo. Kwa upande wangu, ninataka kuwajibika kwa wote, raia na haki zao, na pia kwa manufaa ya sera za Ulaya, wote ndani ya Uingereza na mataifa mengine 27.
Et il ne s'agit pas de tout régler dans le détail. Ils auront ensuite, si nous parvenons à un accord sur ces progrès suffisants, ils auront plusieurs mois jusqu'au mois d'octobre 2018 pour finaliser la rédaction juridique, la finalisation de ce projet de traité.
Na naomba mniruhusu niwakumbushe, tunapoongelea mfuko wa maendeleo ya Uingereza inahusisha wengi pamoja na nchi zingine za nje ya umoja huu, bila kusahau Afrika.
Mais nous devons, sur le plan politique et sur le plan technique et financier, avoir ces niveaux de progrès suffisants sur les 300.
Ni Michel Barnier, mkuu wa majadiliano ya Brexit kutoka Umoja wa Ulaya. Wananchi wanaofanya safari zao kutoka Tanga kwenda Kenya wamelalamikia idara ya uhamiaji ya mkoa huo kwa kubadilisha matumizi ya hati za dharura za kusafiria ambazo hapo awali zilikuwa zinatumika kwa kipindi cha mwaka mmoja, lakini kwa sasa hati hizo zinatumika kwa safari mbili ambazo ni kwenda na kurudi tu. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Azam News imepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wasafiri wanaofanya safari zao nchi jirani ya Kenya, ambao wamesema kuwa hati za kusafiria zimekuwa kero kubwa kwao, jambo ambalo linakwamisha hata shughuli zao za kibiashara.
Yaani siku hizi ukitengeneza passport kutoka hapa Tanga kuenda Kenya, yaani ukifika pale unalipia 20,000, lakini tatizo ukishagongewa boda ya Tanzania, ukigongewa boda ya Kenya, ukisema unarudi tu, basi ukifika pale passport unanyang'anywa, unaambiwa kwamba muda wake umekwisha. Kwenye karatasi imeandikiwa mwaka mmoja.
Lakini hili naona ni jipya sasa. Sasa sijui ni ile Tanzania nzima ama ni viongozi tu wa migration ya Tanga, labda uamuzi wao. Tunashangazwa kwa jambo hili ambalo tangu sisi labda tumepata uhuru mpaka leo halija kuwepo.
Wananchi hao pia wakalalamikia kuhusiana na kituo kipya cha ukaguzi kinachojulikana kwa jina la Vijinga.
Ukitoka Horohoro waja mpaka Vijinga kuna geti jingine, ilo geti nalo pia lina maelezo yake mengine, utendaji wake wa kazi mwingine. Mtu shalipia, lakini waambiwa tena ulipie tena, mara wameambiwa mshuke abiria wote, watu waonyeshe vitambulisho, na hilo pia ni kero moja hapo ambayo inatusumbua.
Akizungumzia swala hilo, mkuu wa uhamiaji mkoa wa Tanga Crispin Ngonyani amesema kuwa hati hizo zinatolewa kwa mujibu wa sheria, isipokuwa kilichokuwa kinafanyika mwanzoni ni kutozingatia sheria hizo.
Go and return, sio ya mwaka mmoja. Kama tulikuwa tunatoa kwa mwaka mmoja mtu anaitumia, yale yalikuwa ni makosa, nafikiri hatukutafsiri vizuri sheria, lakini baada ya kuitafsiri sheria na kuona sheria inaelekeza nini, sasa tumeingia kwenye mstari. Kwa hiyo wananchi wasilalamike, pasipoti inatolewa kwa mujibu wa sheria ya pasipoti na hati za safari. Kwa hiyo tuko halali kabisa.
Afisa uhamiaji huyo pia akatoa ufafanuzi juu ya kituo kipya cha Vijinga.
Kwa hiyo ule sio mpaka, ile inaitwa tu barrier. Ni kituo ambacho watu wanaangalia magari. Kwa mfano, ukiangalia magari mengi yanatoka Mombasa yanapitia pale. Kwa hiyo watu wengine wakifika pale Horohoro hawataki kufuata sheria wanapoingia ndani ya Tanzania. Kwa hiyo pale tunawakamata, na ile barrier imetusaidia sana. Kuna siku tulikamata haisi imejaza wa Ethiopia karibu 35 pale pale Vijinga.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.